Pengine ni siku ambayo utatazama klipu ambazo nimezirusha kwa mfululizo zikiwa na uchungu fulani kwa walokole wa pagani pagani, na hata wengine wanasema hii channel nitaiblock tu kwa sababu inasababisha kuona vitu vinavyoumiza kwa kweli, kwa tabia na maisha fulani ya dhambi na maisha fulani ya mazoea. Mimi nakuhakikishia siku zangu za kuishi na maneno nitakayonena yatakuwa yakikuchoma sana. Ni vile vile tu, kama una maisha fulani ya dhambi, hata kama ni msembulizi, mpentekosti, munini, muministry, mu miracle miracle, lazima tu injili fulani iliyonyoka utaichukia, mfano wa Ahabu na manabii wake, kwa sababu nitaongea kinyume sana cha mapenzi na matakwa yenu. Mwimbaji huyu anazidi kupotezwa. Walimwengu, mwimbaji huyu mnampoteza. Mwimbaji huyu mnamuua, mnampoteza. Mara kadhaa nimerusha topiki nyingi huku nyuma zimewahi kugusa historia ya uimbaji, hali ya uimbaji ilivyo katika dunia ya sasa na hatima ya aina hii ya uimbaji kila ilipofanyika. Ukikumbuka kuna wakati fulani niliwahi kurusha topic fulani ambayo ilisema aliyeimba wimbo huu afute na atubu. Ile staili nyingi za kutukanwa, nimetukanwa, lakini pengine hata wengine wachache walipongeza sana na kuona yuko mtu anaweza kujitolea kukamua jipu linaloelekea kumuua mtu bila kuangalia matusi atakayotukanwa na mwenye jipu na watu watakaokuwa wakiona mwenye jipu akikamuliwa. Baadaye nikaja kurusha ujumbe, uimbaji na waimbaji ni kunguru wasiofugika, mwisho wao utakuwa sawa na baba yao. Hapo kwa sehemu kubwa matusi ya hayakuwa mengi sana, na pengine hata comment hazikuwa nyingi sana, kwa sababu kuna sintofahamu iliingia pale. Mbarikiwa anataka kutupeleka wapi? Ana mbele huku ataongea nini? Jibu ni hili, nitaongea machungu sana kwa wadunia. Machungu, yani hata ile fikra ambayo wakati mwingine inawajiaga, huyu mtu tumfanye nini? Tumzibe vipi? Mnatumia sheria, mnabuni buni sheria, mnazichomekea, serikali inakuwa haijui kwamba mmeizunguka, mnapeleka visheria vingi vya lengo tu viminye, yani viminye huyu, viminye kuongea, vifanya siongee, vifanya sihubiri, vipelekee afe. Niliwaambia mlishachelewa. Hata ningekufa leo, klipu hizi zitakuwa na nguvu sana. Nadhani mnafahamu, mtu akiwa hai au ina nguvu, akifa anakuwa na nguvu. Sasa hebu piga hesabu, mtu yuko hai, jumbe zake zina nguvu, zikiokoa zinaokoa kweli, zikiponya zinaponya kweli, zikikwaza zinakwaza kweli. Iweje hayupo? Kwa mlishachelewa. Mlishachelewa ba mdogo. Mlishachelewa na mawazo yote machafu mlionayo. Sasa imeanza zile athari, zile picha ambayo nilijua mwisho wa yote uimbaji na waimbaji hivyo ndo watakavyokuwa mwishoni. Kwa sababu uhalali wa unachokifanya sio unavyoshangiliwa, sio unavyopongezwa, sio watu wanavyokurushia hela. Mwisho nikusomee maandiko haya katika Wakorinto wa pili. Kusomee maandiko haya katika Wakorinto wa pili, Korinto wa pili, moja maandiko ambayo Yanatoa, yana indicate, yanatoa ishara fulani. Sikia Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 inasema, wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi neno kubwa watumishi wake nao wajigeuze wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Wote tutaimba Bwana naweza, wote tutaimba acheni dhambi, sikunjue malinda, twende mbinguni, yache dunia. Wote tutaimba wote, hata kama wengine tutachapia na nyimbo zingine kwamba hata ukizini ni sawa tu, hakuna mkamilifu, wote tumeoza. Hata kama wengine tutakuwa tukichapia na hali zetu ili watu waweze kujua kwamba nayo ni maisha, lakini nadhani wengi tutakuwa tukirudi kimbilia huko ambako ngoja niimbe nyimbo za kukaripia kama za Mbarikiwa, nyimbo za kuonya. Sawa, tufanye wote, mwisho utaongea, mwisho utaongea, mwisho. Kwa sababu shetani haji kama shetani, anakuja kama malaika wa nuru. Sasa kuna vitu viwili ambavyo nitaka kuambia mwimbaji huyu mnaompa pole na kumwombea mwe majaribu yapite, mapito mwe mwimbaji umetubariki sana, umetuokoa wengi. Eka waokoa, panya uzaa panya, na mwisho wake ndivyo miisho yenu itakavyokuwa. Kawaokoa, kawaokoa, kawaokoa. Na ukiona wote wanaosema huyu ndo modo ndo anayetufanya tuendelee, ukiangalia tabia ni zile zile. Paka anasema jamani, wote dhambi tunatendaga, wote dhambi tunatendaga, hakunaga mkamilifu, wote ni vile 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 vile. Koka waokoa kutoka tu aina moja ya dini kwenda aina nyingine, tabia zile zile. Na nyie kuhubiri, kuimba, nina huduma, jamani, jamani, tamaa iko pale pale, kwa sababu mfumo style za kuimba ambazo walioitwa waimbaji wa Injili walizikurupukia, ilikuwa lazima mwisho zilete athari hii. Athari gani? Moja, wao wenyewe na nyimbo zao kuchuja kama kanga. Si kanga ya kiwanda gani ambayo mlikuwa mnaijua mliokuwa mnavaa kanga au kitenge. Wao na nyimbo zao kuchuja, wanachuja mpaka ukiona CD unasikia kutapika. Au mtu ananunua CD anafika njiani sema hivi, nimechanganywaje kununua CD, anatupa. Au anafika nyumbani anasikiliza mara moja anatupa. Anaona aibu hata kumwekea mgeni wake, anaona aibu hata kutunza kwenye kopo. Athari ya kwanza ni kwamba mnachuja nyie na nyimbo zenu. Tafikiri kanga, tafikiri nguo inayochuja, unabadilika rangi kabisa, unakuwa sio yule. Mliuchukua uimbaji na mkaita huduma, ingawa mimi sijui ni ya ngapi huduma ya uimbaji, kwa sababu nafahamu kuna huduma tano ya uimbaji, sijaiona pale. Najua uimbaji unaweza ukawa part of sehemu ya zile huduma tano, ukafanya kazi ya zile huduma tano: kuchunga, kufundisha, kukemea, kuokoa. Lakini kama muhusika kaokoka. Sasa mwimbaji huyu, jambo la kwanza ni moja ya waimbaji ambao walitengeneza mazingira ya watu kukopi style za kishetani, waimbaji copy style za kishetani. Ile namna ambayo nimeonya sana huku nyuma ya kuzunguka, leo Morogoro, kesho Dar es Salaam, kesho Mikumi, kesho kutwa Tunduma, kesho kutwa Kagera, kesho kutwa Mwanza, wiki hili, kunguru wasiofugika. Ile ilikuwa lazima ilete mwisho wa aibu. Biblia inasema mwana siku zote hukaa nyumbani, mtumwa huzurura. Mwanangu, hakuna uokovu kabisa kabisa usio na mipaka. Mimi ni mwimbaji, lakini nafahamu usalama wa huduma niliyo nayo, huduma niliyo nayo inayojumuisha huduma zote, ama ina kipande fulani, sio huduma ya uimbaji in such, ni huduma ya Mungu. Miongoni mwa zile huduma tano, mojawapo inatenda kazi kwa njia ya uimbaji. Inategemea sana kuwepo hemani na nyumbani mwa Mungu siku nyingi, pamoja na uwezo wangu wa kuimba na kuhubiri siku nyingi. Huduma ya waimbaji, ndio maana wengi wao wakimaliza kuimba wanaanza kuchati na simu au wanaondoka huduma, anaenda kuimba pengine. Huwezi kushiriki maombi, huwezi kushiriki injili. Hata akishiriki akili iko mbali. Yeye ni mhudumu, yeye ni mhubiri. Niwahi kuhubiri wakati fulani nikasema shetani ameruhusu watumishi kuwa wengi kwa sababu njia ya kuzuia usifundishwe ni kufanyika mtumishi. Hakuna kiumbe mwenye kiburi kama mhubiri kujifunza. Mchungaji, askofu, nabii ni vigumu sana kuwafundisha. Rudi hata kwa Yesu, huoni nabii, mchungaji, askofu yoyote ambaye Yesu kamwachia mikoba. Ni watu tu ambao walikuwa ni watu wa hovyo. Ni vigumu sana askofu, mchungaji, nabii, mwinjilisti, mtumishi, mhudumu kufundishwa. Kwa shetani kawafanya wahudumu wengi na njia ya uimbaji ndio shortcut ya kupitia wahudumu wengi kujifunza. Hawajifunzi, vinashinda, vinazurura. Sasa kipimo cha ulichokuwa umebeba adui alikuwemo. Mwisho mwisho, na badala wakuambie matatizo hayo, watumishi pamoja nawe, walokole wa kisasa pamoja nawe, wanakuambia pole, yanapita. Mimi nabii mbaya nakuja, hayapiti. Hivyo ndo mwisho. Kama haujatubu na kujuta, hivyo ndo mwisho. Imba sasa, luka luka, jichane chane, hivyo ndo mwisho. Nyimbo kusikika na inuka nabii, mfano wa Mikaya, ndo mwisho kueleweka. Hakuna cha albamu wala cha wimbo, utaeleweka tukipita, unapita tu, utafikiri mang'era, utafikiri nyuki. Hivyo ndo mwisho, ndo mwisho. Nakaribisha tu utakayejisikia vibaya, tukana tu hapo chini, tukana. Lakini nasema mwimbaji huyu kwa staili ile ya kuzurura, yani kwanza ya kuzurura leo kule, wiki kule, wiki kule, wiki kule, wiki kule, wiki kule, ilikuwa mwisho lazima uwe wa aibu. Jambo la pili ambalo funga kazi linaweka muhuri na kuweka jiwe na kuonyesha hiyo ndo mwisho, ndo mwisho, mwisho lenyewe hawavukagi. Ikiwa story ambayo inadhaniwa, inasadikika, inahisiwa, imetolewa na rafiki wa karibu, kama kweli ni kweli, hapo hata kurudi kwa Mungu na kuhakikishia sio rahisi, sio rahisi. Kama historia kwamba pamoja na mizunguko yote hiyo na jamani, tusikunjwe malinda, tusifanye dhambi, tusizini, ile stori ni kweli, ulikuwa na uhusiano wa zinaa, Na mtu ABC. My dear, dhambi zote ni sawa, hakuna kubwa, lakini kuna dhambi ambayo ni vigumu sana kuyatengeneza. Nimeshasema sana, ufuatilie tu topic ya ni vigumu kutengeneza na Mungu, lakini kusome kitabu cha Ibrania hapa. Ibrania, kama kweli wanaokuambia yanapita wanakudanganya, wanakudanganya. Aliwahi tubu mtu mmoja tu, Daudi alitubu kwa gharama kubwa, lakini pia ile namna ya kuongea na Mungu moja kwa moja iliondolewa. Daudi kabla hajatenda dhambi ya zinaa na mke wa Uria, Daudi alikuwa hatumii nabii wala kuhani kuuliza kwa Mungu, alikuwa anauliza mwenyewe. Alivyotenda ile dhambi, Daudi hakuongea tena na Mungu moja kwa moja, ilikuwa lazima aombe nabii aje aongee. Au hata kabla ya kuomba nabii anakuja kumwambia adhabu zilizo mbele yake, hata kama Mungu amemsamehe. Naomba uelewe. Zinaa, utarudi kanisani, utarudi kwa mchungaji, utarudi assemblies, utarudi, waulize watu waliowahi kuanguka na zinaa kama aliokoka kweli huko nyuma. Ametafuta raha kwa kufunga miezi 10, miezi 6, raha haijarudi. Raha, na waulize waliowahi kuokoka wakafanya zinaa wamerudi. Huenda na uaskofu wamepewa, uchungaji wamepewa, unabii ni manabii ni mitume na mapepo yanaanguka. Waulize, wafuate nyumbani. Wafuate, waambie umewahi kuzini? Sema ndio. Sasa hivi ni nabii, ni mchungaji, ni askofu, ni mwimbaji. Raha ya kabla ya kuokoka ulipoipata kwa mara ya kwanza ulivyookoka, na baada ya kuanguka kwenye dhambi ya zinaa ukarudi tena, ile raha ni sawa? Anakuambia sio sawa. Na ndio maana mtu aliyewahi kuanguka kwenye dhambi ya zinaa kama aliokoka kweli, weka mbali na watoto. Mimi ndio maana mimi kama nimekulea mimi, nimekubatiza mimi, nikakuthibitisha kuwa kikosi kazi. Ndio maana nasemaga msiwe na haraka kufanyika kikosi kazi. Nikakuthibitisha. Ukitenda dhambi ya zinaa, mimi hakuna nafasi nyingine tena ya kuja kushirikiana na wewe. Kasarigi makanisa ya kiroho, ya Kipentekosti, ya Kisembulizi, kwingine mimi ndo kwa heri. Kwa sababu najua wewe baada ya siku chache tu lazima utazini tena. Na nimetereza, wewe tayari umetengeneza mazingira magumu sana ya neema ya Mungu kuamini tena kutembea na wewe. Sikia maandiko haya. Ibrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Naomba nirudie maandiko hayo. Mkitukana mtukane sana, ila mnampoteza huyo mwimbaji, mnampoteza mnaposema yanapita. Hayapiti, hayapiti. Wewe mwambieni umevuna ulichokipanda, pengine rejea msalabani kwa gharama kubwa. Tena masuala ya kusema ni mwimbaji achana nayo, hivyo ndo imetoka. Hakuna wakati tena, hakuna wakati tena. Nakuhakikishia my dear, nakuhakikishia, namjua Mungu, najua, namjua niliyemwamini, najua atendavyo kazi, najua mipaka ya rehema, huruma, neema yake, najua. Kauli za kina Yuda. Yuda alirudisha vipande vya fedha, ile rehema haikurudi. Yani mwenyewe mzee mwenyewe alisema hapo mwisho, tubu navyo tubu, wewe chukuaga tu maamuzi mengine, vinginevyo Yuda kulikuwa na gharama nyingine kubwa sana ambayo angeichukua. Wasikudanganye, wasikudanganye, wasikudanganye wanaosema pole yanapita, ni mapito. Hakuna kinachopita. Hivyo ndo style, umaarufu.
Kile kipande ambacho Mungu alikiweka kuponya watu kupitia wewe, hivyo ndo kimepita. Kimepita. Kimepita, najua. Kimepita. Mungu aponye watu kwa uzuri wa sauti. Kuna nguvu nyuma huiweka, na kwa kadri anavyoiweka nataka watu wao wanyenyekee. Isaya 66 nasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekaye asikiapo neno langu, mnyenyekevu aliyepondeka moyo. Pondeka moyo sio jamani, utukufu ni wa Mungu, jamani, oh. Mungu awe pamoja na zile lugha za kitumishi mnazodanganyana zile. Pondeka moyo ni kufanya mapenzi ya Baba, kuwa radhi kupoteza umaarufu na heshima, kubaki katika yale ambayo kamanda ameagiza. Narudia maandiko haya, Ibrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Wakaanguka baada ya hayo, mstari wa 6, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena. Mwisho wa siku tutaona kati ya neno la Mungu, maandiko matakatifu na maneno ya walimwengu, kipi kitakuwa na nguvu? Mithali 28, Mithali 28, Mithali 29, sorry, Mithali 29 mstari wa kwanza inasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Sijajua mwimbaji huyu alionywa na watu wangapi kuhusu zinaa, na kama kuna rafu nyingine yoyote alikuwa akiicheza. Lakini zinaa, hata kama hujaonywa na watu, kwa sababu mnajificha sana, zinaa ni moja ya dhambi ambayo kabla hujatenda, Mungu Roho Mtakatifu huonya sana. Huonya kuanzia unapoanza mazingira yatakayokufanya utongozeke. Huonya mpaka unapotumiwa simu ya kwanza, meseji ya kwanza, neno la kwanza. Unaanza hatua ya kukataa kinafiki au kikweli, lakini unavutika, bado unaruhusu zile simu, bado unaruhusu maongezi na mtu huyu ambaye ni joka. Roho huonya, baadaye unaanza sawa, lakini mimi ni dhambi, mimi nitaharibu huduma, mimi. Roho huonya mpaka inafika mahala unaanza hatua ya kwenda nyumbani kwake, kwenda gesti, kwenda kichakani. Roho huonya, unakwenda mahali unaanza kuvua nguo. Roho huonya mpaka huyo mtu kulala juu yako au juu yake. Mpendwa, hiyo ni unaingia, aonywae mara nyingi atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Hebu hesabu ni mara ngapi hizo, nyingi inaanzia ngapi? Dhambi zote unaweza kufanya kwa kushtukiza. Unaweza kumtukana mtu tit for tat, kapiga mtu tit for tat, kadanganya mtu tit for tat, ukaua mtu tit for tat. Hata kama za kuua ndizo zinaonekana ni kubwa zaidi, lakini zinaa kwenye ufalme wa Mungu hata tufanye hakuna kubwa, lakini ndio dhambi ambayo hauwezi kuifanya kwa kukurupuka, kwa kushtukizwa. Hata mtu akikubaka mpaka amekuja kuzini na wewe, kuna namna nyingi unaweza ukawa umeambiwa fanya hiki ili jinasue hapa, ukazipuuza. Sasa mimi nakwambia, Biblia inasema hamtafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Penye zinaa tu, kama kuna mtu anakubaka, meno yafanye kazi, ng'ata popote, toa limdomo hili lote, toa lote, ng'ata popote, ng'ata popote utakapopaona.
Kucha, kila kitu kifanye kazi. Bakwa na mtu mmoja, wawili, moja, na anasogeza limdomo. Sikiliza, sifa, heshima, kushangiliwa. Hakusoma tu maandiko yasemayo lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Sidanganyike tena na pole, yanapita, ni majaribu, ni mapito. Usidanganyike tena, huo ni mwisho sawasawa na maisha yako. Mungu afurahishwi na kifo cha mwenye dhambi, na wala mimi sisherehekei ikiwa lingetokea baya zaidi kwenye maisha yako. Ningetamani wewe pamoja na maneno haya utoe ushirikiano. Ushauri wa kwanza, ujue haitakuwa rahisi tena kuaminiwa kwa kazi ya kuokoa watu kwa sababu umefeli kuyaokoa maisha yako na kuyalinda maisha yako yasitumbukie kwenye mikono ya adui na kumfedhei kwa dhahiri mwana wa Mungu na kumsulubisha mara ya pili tena. Shauri wa kwanza, futa, delete, ondoa wazo la kwamba utakuwa mwimbaji tena kwa kicheko chochote na aibu yoyote utakayoipitia. Ushauri wa pili, ni wakati wa kutafuta mlezi aliyeokoka atakaye kusimamia kwa namna yoyote ya maisha utakayoishi, hata kama ni kwa kulala njaa na kufanya kazi za kuzungusha michicha, maparachichi, maandazi na chochote kitakachokufanya uwe na chakula na mavazi, lakini ukae ukiungamanishwa na Mungu kwa maombi ambayo utakuwa ukiomba mwenyewe siku nyingi na kwa ushirikiano na mhubiri huyo. Kwa nadra waweza kupata rehema na neema ya Mungu. Najua ni mhubiri hovyo miongoni mwa wahubiri hovyo duniani, mhubiri mdogo kuliko wahubiri wadogo duniani. Jua hata nikiongea hayo naweza kusema huyu ni nani na kwa nini afanye hivi? Na pengine wakaweko waitwao wahubiri wakubwa, waimbaji wakubwa, maaskofu wakubwa, wataongea kinyume cha haya niliyoongea. Tazama, siku ya aibu kubwa inakuja mbele, ambapo watayakana maneno yao na kuficha sura zao. Hata wakitoa matusi chini ya klipu hii, lakini iko siku watajificha nyuso zao kwa sababu ya kutetea kitu ambacho Mungu hakuwatuma. Mungu apaye watu neema, akupe neema wewe mwimbaji na yeyote uliye na maisha mfano wa haya. Kupitia mfano huu ukafuate ushauri huu, na yamkini ukapate rehema walao tu ya kuepuka jehanamu ya milele. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote muliosikia maneno haya. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.